Labda kwa haraka haraka, Young Africans imekuwa ikifanya vizuri anapokuwepo Mayele na Didier Diarra, lakini pia benchi likiwepo mwenyewe Nabi Profesa. Unadhani hawa watatu wanaiwezesha sana Young Africans kufanya vizuri?
Sana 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 sana. Binafsi I don't think kama Young Africans wangekuwa kwenye nafasi hii bila Mayele na Djigui Diarra. Yes. Mayele anafunga magoli, lakini save za Djigui Diarra zinawapa thamani magoli ya Mayele. Si kama unanielewa. Yes, kuna mechi nyingi sana ambazo kabla hata Mayele hajafunga, Djigui Diarra ameiweka timu mchezoni kwa kufanya saves za kutosha. Unaweza kuchukua kwa mfano mechi dhidi ya Marumo. Umeelewa? Hapa wale Marumo kuna nafasi mbili za wazi ambazo Diarra amefanya saves. Sawa. Lakini mwisho Young Africans akaja kupata mabao mawili late akashinda mechi. The same kwenye mechi ile ya South Africa. Kuna two clear chances ambazo Djigui Diarra amefanya saves kabla Yanga baadaye kuja kufunga magoli yale mawili. Unaelewa? So ni wachezaji wawili ambao wamekuwa ni mhimili na uti wa mgongo wa Young Africans. And of course kitaalamu nasema hiyo ndo spine, huo ndo uti wa mgongo wa timu. Sawa. Unakuwa na goalkeeper mzuri, unakuwa na center back mzuri, unakuwa na kiungo mzuri, unakuwa na mshambuliaji mzuri. Huo ndo uti wa mgongo wa timu, na Young Africans wamekuwa nao bora sana. That's why nafikiri wamefika hapa ambapo wamefika hivi sasa.
Robertinho kashindwa, kafeli kwenye project ya kufika nusu fainali, kuchukua kombe la ligi FA.
Amepewa malengo, alipewa target, na kama usipozifikia target maana yake umefeli. Ni simple hivyo. Yes.
Okay. Kuna haja sasa kufanya usajili mkubwa Simba pale ili kufikia kama Yanga alipofikia, na pengine kuna la kujifunza.
Yeah, kabisa. Simba msimu huu hajafikia target kwa sababu ya Yanga. Kama ni kwa sababu ya Yanga, maana yake Yanga ni bora kulikoni Simba. Simba alikuwa na target ya ubingwa, hajachukua kwa sababu ya Yanga. Alikuwa na target ya kuchukua Azam Sports Federation. Sawa. Hatusemi ni Yanga kwa sababu finali yuko Yanga na Azam. Maana yake pia amezidiwa na Azam kwenye huo mtazamo kwa sababu ndo alimtoa kwenye nusu finali. So kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye kuboresha timu kuelekea msimu ujao.
Wamefungwa Yanga kwa sababu ya mvua, ni kweli?
Kwani USM Alger ni bata wale? USM Alger sio bata si she. Na wenyewe wamecheza kwenye mvua. Yes, afu mbona waliwafunga hapa Monastir? Kwa hiyo
Kuna haja sasa kati ya serikali lakini uongozi wa klabu ya Yanga na shirikisho kwa ujumla kujipanga. Tumeona vurugu zilitokea na athari ikatokea.
kusema kweli sio jambo zuri. Sio jambo zuri, na ukifikiria tunataka kuandaa AFCON 2027, lakini tuna Super League ambayo inakuja. Security ya kiwanja ni moja kati ya vitu ambavyo ni sensitive sana when it comes kwenye football. So ni kitu kibaya kimetokea, naamini mamlaka za mpira zimejifunza, mamlaka za nchi zimejifunza. Going forward nafikiri imetupa somo zuri.
Kulikuwa na Clatous Chota Chama ndani ya USM Alger juzi.
Of course mimi sinapenda udambu udambu.
Yeah.
Yes. Mimi napenda udambu udambu she.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo
Oh, vitu ulivyoona.
kuna vitu viliwekwa kwenye pakacha. Bakari alipigwa ile stop shot ile.
Yeah.
Simama afu watu wakaenda kufanya vitu vizuri.
Unamshauri nini Mwamnyeto?
Nani?
Mwamnyeto unamshauri kitu gani?
Sina cha kumshauri. Amekuwa na season nzuri sana, comeback nzuri sana. Alikuwa na wakati mbaya wakati fulani, lakini nao anafanya kazi nzuri.